Luka Mtakatifu 17 mstari wa 5 hadi ule wa 20. Mahali hapa panasomeka: Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngewaambia mkuyu huyu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye na achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hata mwambia nifanyie tayari chakula, nile nijifunge, unitumikie hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Eneo hili tulilosoma linahusu mambo ya imani, majukumu na shukurani. Linahusu mambo ya imani, majukumu na shukurani. Tunaona mitume wa Yesu Kristo wanamuomba Yesu awaongezee imani. Mitume wanapomuomba Yesu imani yao iongezwe, Yesu anatoa jibu kwamba ikiwa wana imani yenye ukubwa wa punje ya haradali, basi wana imani ya kutosha. Kumbuka, mbegu ya haradali sio mbegu ndogo kuliko mbegu zote zilizopo duniani. Zipo mbegu zingine hazionekani kabisa. Zipo mbegu zingine hata kupanda unapata shida, tunasia, tunafanyeje? Kuna mbegu ya mchicha, kuna mbegu sijui ya Chinese, kwa mbegu zingine ni ndogo sana. Kwanza mbegu hiyo ya haradali, kama walikuwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, basi wangeweza kuambia mkuyu ng'oka ukapandwe baharini. Hii ni lugha ya picha. Haleluya. Ni lugha ya picha ambayo inamaanisha kwamba ukiwa na mbegu ndogo, yani ukiwa na imani ndogo sana ambayo wewe unakuwa na mashaka nayo, hiyo hiyo imani yako ukielekeza kwa Yesu unaweza kusema jambo lolote na likawa. Ila watu wengi imani zao hawajiamini, wanategemeza imani zao kwa watu wengine. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe anaotoa Yesu kwao mitume na kwetu ni kwamba ukiwa tuna imani yoyote kumuhusu Yesu, iwe ndogo iwe kubwa, hiyo imani inatosha kufanya jambo juu ya maisha yako. Imani hiyo ulionayo unaweza kufanya jambo juu ya maisha yako, imradi tu imani yako ielekezwe kwa Yesu. Usielekeze kwa mababu, usielekeze kwa mitume, usielekeze kwa wachungaji, usielekeze kwa maaskofu. Hao ni wanadamu nao pia. Iko siku wakiteleza, wakianguka, imani yako itasimama kwa nani? Hiyo imani yako ndogo itakuwa kwa nani? Kwa inatakiwa imani yako iwe kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tukiwa tuna imani iwe ya kiasi gani, swali ni la nani? Je, ni nani ambaye imani hiyo tunamwelekezea? Nimesema imani hiyo tumwelekezee Yesu Kristo, naye yuko tayari kufanya. Mitume leo wanatuonyesha wamefikiri hatua na kutambua kuwa kukua kiimani si juhudi zao wala jitihada zao binafsi, bali wanahitaji neema na msaada wa Mungu katika kupiga hatua. Hivyo hata sisi katika imani zetu tunapaswa kumuhusisha Yesu Kristo ili imani zetu zikue, zipae na zipande juu na ziwe zina nguvu ya kufanya jambo. Haleluya! Lakini imani yako ukielekeza kwa mtu, umeelekeza kwenye udongo, umeelekeza kwenye chumvi, umeelekeza kwenye mafuta, umeelekeza sijui watu wametafuta hadi damu ya Yesu si wapi wameileta. Kwa hiyo unapita hapa unataka damu ya Yesu 200,000. Unapita hapa mafuta ya upako laki. Unapita hapa chumvi nini 10,000. Si unapita hapa 2,000 mpaka 500. Huu upako utaupata kweli leo? Wakanyage wa 200,000, waje wakanyage wa laki, wakanyage 50,000, wakanyage 30, uje wewe 500. Kwa imani zetu tusielekeze kwa Yesu Kristo, tusielekeze kwa watu au kwenye vitu.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Imani ni kuwa tayari kama ambavyo Yesu Kristo anatualika kufanya maamuzi magumu katika maisha yetu ya kila siku. Maamuzi magumu kwenye imani. Tunakumbuka Baba Ibrahimu alifanya maamuzi magumu ya kumtoa mwanae, ni mambo ya imani. Kile alichokuwa nacho cha mwisho kabisa ndio anategemea kile, ndio Mungu asema anakihitaji, ni mambo ya imani. Kwa hiyo ni kuwa tayari kuingia mlango mwembamba, Luka 13 mstari wa 24. Luka 13 mstari wa 24. Tuwe tayari kupita mlango mwembamba, usikimbilie mlango ambao unaona umenawiri, ni mnene, unapita bila kujibanabana. Kwa maana ya kwamba kuna adha, kuna shida.